Tunafundishwa kwamba kama tunakubali kwamba Mungu ndiye aliyeumba mioyo yetu, basi tunapaswa pia kuamini kwamba Mungu ndiye anayewezesha msamaha. Kila mara katika maisha yetu ya mahusiano, pengine kuna migongano na misuguano, kuna kukwazwa na kuumizwa. Ni ngumu mno kusamehe na kusahau. Basi leo hii kumbuka maneno ya Kristo msalabani anayesema, Baba, wasamehe hawa kwani hawajui watendalo. Nawe wasamehe wale wanaokukwaza, waliokukwaza, kwani yawezekana hawajui watendalo. Mungu aliyekuumba akusaidie kuweza kupokea msamaha nawe kutoa msamaha. Baraka za Mungu Mwenyezi ziandamane nawe katika Kwaresma hii ya mwaka 2025, mwaka wa Jubilei.